Toka tumeanza mazoezi sasa ni wiki 3. Timu yetu ya Bunge ambayo inakwenda kushiriki kule Burundi. Maandalizi yako vizuri, wachezaji wana hali ya kutosha na sina majeruhi wengi. Kwenye timu kuna majeruhi watatu, yuko Mchengerwa na Jaku, lakini wengine wote wako vizuri na tunategemea kwenda kufanya vizuri. Kama unavyoona hali ya hewa tu kidogo mvua mvua, kwa hiyo kidogo inatuathiri, lakini tunategemea kwenda kufanya vizuri. Tumecheza michezo miwili ya kirafiki na mmoja tulishinda na mmoja tulitoa draw. Tunategemea kucheza mechi ya mwisho ya kirafiki kabla ya kuondoka tarehe 30, kwa sababu timu itaondoka hapa tarehe 30 na tunategemea tarehe 1 tutakuwa na mechi kule Burundi kati yetu sisi na Uganda. Nimeambiwa Watanzania kwamba mategemeo yao yalikuwa kwenye timu ile kubwa ya taifa ambayo tulipoteza kule Lesotho. Tulicheza na Lesotho na tulipoteza kule Lesotho, tukaelekeza mategemeo yetu kwenye timu ya vijana, tumepoteza. Kwa hiyo mategemeo ya Watanzania ili kuwafuta machozi yamebaki kwa timu yetu ya Bunge Sports Club Ndugai Boys, ambayo tunategemea kwa kweli tunakwenda kuwafyeka. Lazima tuwaweke ndani wote, alafu tunawafyekelea mbali kwa sababu lazima tushinde.
Mimi naitwa Leonora Mongi, mkufunzi wa mkoa wa Dodoma na pia kocha wa timu ya Bunge. Maandalizi yangu kwa kweli yanaendelea vizuri, ingawa waheshimiwa wengi wapo safarini kwa shughuli mbalimbali, na mchezaji wangu Esther Matiko alikuwa anaumwa akaenda matibabu na pia kwenye kesi yake. Sasa kwa bahati mbaya ndio tunasikia kwamba yuko lock up. Lakini kama kocha nina matumaini Mungu atamsaidia atatoka ili tuje tuungane naye. Lakini timu yangu iko vizuri. Kwa mechi ya Uganda tuna uhakika tutawafunga. Esther ndio senta wa timu ya wabunge, kwa sababu haya mashindano ni ya waheshimiwa wabunge pamoja na wafanyakazi. Lakini senta wa waheshimiwa wabunge ni Esther ambaye ni kiraka wetu, position zote anacheza. Kwa hiyo tutatetereka kiasi fulani hivi, kwa sababu senta mwingine wa timu wa wabunge sidhani kama anaweza kucheza kama Esther. Cheza michezo kama mitano, na hapa mnavyoona tunacheza, ingawa sikuwaambia wachezaji kwamba tuna mechi, niliwafanyia tu surprise kwamba leo tunacheza na timu ya wanafunzi wa chuo cha mipango. Kwa hiyo ndio mechi inayoendelea hapa kwa sasa hivi. Nawaambia Watanzania wazidi, tunaomba wazidi kutuombea Mungu tunakokwenda safarini, timu yetu ya netball iweze kufanya vizuri na kurudi na kombe la ushindi.
Naitwa Agnes Marwa, ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Mara, lakini ni mchezaji wa Bunge Sports Club na cheza netball na kimbia riadha, lakini pia navuta kamba. Kwa ukisemea kwamba kiungo mchezaji wetu, mimi naweza nikasema kwamba kwa upande mwingine ni kweli anacheza michezo mingi, lakini kwa upande mwingine timu yetu iko vizuri sana. Kwa hiyo hata huko wenzetu katika nchi zao wasije wakafikiria kwamba tuko legelege, yani sasa hivi tuko imara kuliko tulivyokuwa. Kama kawaida yetu na Uganda wanatutambua, wanatujua, ndio maana huwa hawakubali ushindi wa Tanzania. Kwa maana moja au nyingine, mimi naamini kabisa, kwanza tunamwombea mwenzetu atoke, Mungu akipenda atatoka, tutakuwa naye pamoja. Lakini kingine, wachezaji tumejipanga vizuri na timu itashinda, tena itashinda kwa kishindo. Kama unavyotuona wachezaji wote tuko fiti, tuko fiti kweli kweli, sio mchezo.